Mlango utengenezwe, unaingiza mbu wewe. Wewe huu mlango mtengeneze, unaingiza bibi. Kwanza habari.
Salama.
Ehe.
Mimi hata sielewi. Unajua tulivyofanya vile mimi
Ngoja kwanza. Wewe uelewi nini ambacho wewe ukielewi ni kitu gani?
sielewi ni mimi tulivyofanya mimi nimepata mimba.
Hivyo inakuingia akilini kweli wewe? Eh?
Sasa mimi ningefanyaje? Wewe si nilikwambia nilikwambia kama nipo kwenye siku zangu za hatari.
Uliniambia nini?
Si nilikwambia?
Wewe unaruhusuje swala litokee wewe? Si uliniambia mtu mzima unajielewa.
Sasa mimi ningefanyaje? Sasa ishatokea.
Ulikuwa unayataka inaonekana wewe. Hivi mimi nitawaangaliaje watu? Eh? Mpige kinanda yule nitamwangaliaje mimi? Eh? Baba yako pale kanisani nitamwangaliaje?
Sasa mimi sijadhamiria, sasa
Umezamiria. Wewe ni mtu mzima, siku ile ungesema kwamba hapa kweli naona kama kitu kinaingia.
imetokea bahati mbaya.
Ningejua mimi jinsi ya kukwepesha.
Sasa ndio ishatokea sasa.
Wewe nisikilize kwa makini, sawa? Naomba ukamtafuta aliyekupa huo ujinga wako, sio mimi.
Hii mimba yako
Acha ujinga wewe, mimi na wewe tunaendana. Urukeruke huko na vidudu vyako vya nani vya wapi huko rukeruke uje uniletee balaa mimi wewe unifukuzie waumini. Acha ujinga wewe, naomba ukampe huyo aliyokupa nani lako.
nikampe nani ya kwako?
Hivi unanielewa unielewi? Nisikilize. Ukiacha hii sauti nina sauti nyingine ya kibandidu. Sijui umenielewa. Naweza nikakunyofoa ukauza sasa hivi babako akakutafuta mwaka mzima sikuona. Naomba nenda ukampe aliyokupa hiyo mimba. Jinga wewe. Utakuharibia.
God have mercy upon us.
Kanisa unajua ni waumini wale ni mwapataje wewe? Leo uje unifukuzie kwa ajili ya nani yako hii. Wewe usije ukarudi hapa. Chika.
Ni baba, vijana wa hapa siku hizi wamekuwa na katabia kabaya, wanakuwa wanakojolea maboga yangu jamani.
Baba,
Ma.
nimeenda kumwambia amekataa.
Yaani umeongea naye amekataa kuhusu hiki kiumbe ma.
Amekataa, amesema sio yake.
Sasa mimi ngoja tena nikuulize leo mara ya pili mama. Una uhakika hii mimba ni ya kwake ma?
Ndio ni ya kwake baba.
Hakuna mwingine tena ulichanganya changanya ma?
Hapana, ni ya kwake, nina uhakika kabisa.
Na umemwambia amekataa?
Amenikatalia tena amenifukuza.
Yaani akasema sio ya kwake au amesema tu mfanye kwa utaratibu kingine ma?
Amenikatalia, amesema sio ya kwake, nikamtafute baba wa hiki kiumbe.
Na wakati baba mwenyewe ndiyo yeye.
Ndio yeye.
Wewe unasemaje mama? Tumwache au tuendelee kumfuatilia mama?
Tumfuatilie sasa, mimi nitafanyaje baba peke yangu? Afu yeye ndio muhusika.
Basi limeisha binti yangu, hilo limeisha. Hilo wewe usijali. Hilo limeisha mama.
Nguvu ndugu yangu.
Nyeje.
Nani habari za leo za magazeti zinasemaje?
Enda. Habari za magazeti ya leo
Sijapitia kabisa, nilikuwa kwenye nani maombi, kwa hiyo sijui hata
katika magazeti ya leo ya michezo au ya za mtumishi.
Mtumishi baba. Kwa kweli nimekukuta kwa wakati kazuri baba. Naona unapata vitu vizuri hapo tumboni baba.
Karibu mtumishi.
Nani ngoja nani wageni habari ndugu yangu.
Mimi kwa kweli bana niko vizuri, lakini sasa nikasema baba.
Nani maji mzee wangu.
Karibuni mzee, karibu.
Hapana baba, mimi hapa tu.
Maji nani?
Baba nimeshiba baba.
Mtumishi wageni wako hao.
Wageni wangu ngoja nitazungumza nao.
Wewe niachie tu huyu baba, wewe niachie. Tusamee kwa kuingilia kwenye kaka ofisi kako baba.
Naam, nilikuwa napata lunch hapa.
Karibuni sana.
Sasa mtumishi baba.
Nilikuwa napata lunch. Karibuni jamani, msijisikie unyonge nani lunch.
Sasa baba, yeka ndo ka lunch baba.
Si ni nani habari?
Sasa mtumishi baba, mimi si unanijua baba.
Ndio. Wewe ni mzee tunaokuheshimu pale na nini na vitu vyote ndio wewe unatusaidia pale mawazo nini.
Sawa baba. Na unajua mimi ndiye baba yake na huyu mtoto baba.
Ndio. Huyu binti.
Ndiyo baba.
Najua. Si neema nini?
Si ni mshirika wako huyu baba.
Kanasaidia saidia pale nani wanani wale.
Na mimi huwa nakuja kanisani kwako baba.
Kamekuwa. Kiukweli umekuza. Mara nyingi unakuja mzee wangu.
Sasa baba, haya mambo tunaongelea nje hayapaswi.
Anataka.
Lakini nimegafirika kwenye moyo wangu baba, nikasema nitakukuta popote tutaongea baba. Nitakiwa nije nyumbani kwako au kanisani baba.
So kama swala la maombi hilo tunaweza tukafanyia mali popote. Sijui umenielewa ndugu yangu.
Akanikaa kikao ka dharura baba. Baba umeona hiki kitu baba?
Ongera. Ongereni.
Baba.
Kama amefikia hatua hiyo, ongera, amekuwa aolewe sasa.
Embu ongea binti yangu. Binti yangu ongea. Kaka ka ujauzito ni kaa nani baba?
Ya kwake.
Ka huyo hapa. Baba, kaka ujauzito ni kaa kwako baba. Na umekuja mpaka sasa umeamua umekula mpaka kuondoa ambao ni mpaka nyumbani kwangu baba.
Mimi mzee wangu, kwanza labda nikwambie ukweli, sawa? Kwa umri wangu mimi sio kunani wa kutembea na huyu binti. Kwa heshima ambayo mnanipa pale nani, mimi sio kufanya hivi vitu. Hivi vitu tunavipiga nani marufuku pale nani madhabahuni.
Muongo baba.
Uzinzi. Huyu mtoto unaonekana umemlea. Sababu watu wazima tunapoongea anasema mtu mzima muongo, kweli?
Mtumishi baba.
Ndio.
Wewe si una mke baba?
Na mke na nani na familia.
Kwa hiyo ukaamua uwe kama Mtume Solomoni baba. Ukaamua uwe na kasulia pembeni, ukaweka mpaka na ujauzito. Sasa baba umeingia pabaya baba. Hapa ni kwangu. Hapa huyu mimi binti ninamlea baba.
Mimi mzee nisikilize, labda tunaheshimiana na kama tutuelewana naweza nisikilize. Mimi huyu simjui. Sawa?
Muongo.
Simjui na akakuonyesha alompa ujauzito. Utakuja mimi na wewe tumeheshimiana muda mwingi.
Ni ya kwake.
Wewe ndio umeniuzia kile kiwanja mpaka nikatengeneza nani pale.
Baba.
Obama House of Power kanisa. Wewe ndio umeniuzia. Unanijua tangu naanza.
Mimi nimeongea vizuri lakini inaonekana baba haunielewi. Mimi nilikuwa nataka tu ukubali aka kamzigo baba.
Siwezi sasa, wewe ukanipa nani matatizo ya mtu ukarejea ukaniletea mimi. Wakati unajua mimi na familia naheshimika. Leo hii ni mpe huyu, nitaonekanaje pale?
Mtumishi baba. Aka kamzigo
Mimi wewe mwenyewe tu nitakuangalia kwa jicho gani nikisema hii nani nifanye na mimi sio ya kwangu ndugu yangu.
mtumishi baba. Aka kamzigo nikaa kwako uso kaa kwako baba.
Sio ka kwangu ndugu yangu, sio kwa kwangu mimi, nataka mnivunjie heshima.
Mtumishi kamzigo kako baba.
Mzee, naona kama nimeshaongea nimemaliza. Huu mzigo sio wa kwangu. Kaa na mwanao, elewaneni, akuambie ni muuni gani, mvuta bangi gani alimtwika huu mzigo.
Ila hii ya kwako.
Yaani hapa namheshimu babako, ningekuramba kofi. Sijui kama ungeamka wewe.
Kumekucha, kumekucha.
Umpige kofi mbele yangu baba. Yaani mimi nikuze mtoto afika hapa uje umpige, umweke mimba na umpige na makofi baba.
Watoto wakishazaliwa sio wako tena, ni wa ulimwengu. Huenda labda kuna vimaadili hujampa huyu. Wewe ningemuacha kerebu, wewe tunakuheshimu.
Asante baba.
Mwende mkatafute, mtakunipa mimba.
Baba. Asante baba.
Mnakaa na mwanao mnajadiliana ujinga, mnakatamani vile visadaka ndugu yangu.
Endelea kufanya maombi baba.
Sadaka huwa itamaniwi. Kwa hiyo wewe nisikilize.
A few moments later.
Oh, jamani haya maji
The blood of Jesus.
au wenge langu mimi. Huenda haya maenergy tunaokunywa siku hizi yanaleta mawenge. Mbona kuna vitu sivielewi vinaendelea hapa. Alafu endelea kucheka hapa. Huenda ni wenge, jua limenipiga hili.
Salobua, Salobua, who do me like this? Ijo, Ijo, Ijo.
Nani? Wewe? Wewe? Inga huyu. Nani? Yaani mlango ulipogongwa vile alafu hakuna mtu kweli? Jamani. Tunajaribiana.